Huku gharama ya maisha ikizidi kupanda, Wakenya walikuwa na tumaini kuwa Rais William Ruto atatangaza ongezeko la kiwango cha chini cha mshahara kwa wafanyikazi katika hafla ya siku kuu ya wafanyikazi duniani. Lakini Ruto alitangaza kuwa serikali itaweka mikakati ya kusawazisha mishahara ya wafanyikazi wa sekta ya kibinafsi na wale wa serikali.
We are going to have a new wages and remunerations policy. Tuondoe tofauti ambayo iko kati ya wafanyikazi wa umma, wafanyikazi wa private sector. We must harmonize how we treat all our workers so that all workers work for equal pay.
Wafanyikazi na waajiri pia huenda wakanufaika iwapo serikali itabuni sera itakayohakikisha kuwa wanaopata majeraha kazini wanafidiwa na kampuni zilizowaajiri.
Kuna wafanyikazi wengi wanaumia pale kazini na inakuwa ni changamoto kubwa kupata compensation. Wengi wanakuja pale katika wizara ya leba, wanahangaika ofisi hii, wanahangaika ofisi ile, kwa sababu tumesema ile mpango iko sasa for compensation around injuries at the place of work ni kwamba it is the employer who bears liability. We want to change the structure because some employers run away from that responsibility when it happens.
Ruto pia amewashtumu viongozi wa vyama vya wafanyikazi kwa kukosa kutetea mpango wa malipo bora kwa waliostaafu.
Vya ujenzi.
Rais amependekeza mabadiliko katika mfumo wa pensheni nchini ili kupunguza ufukara miongoni mwa wastaafu.
Mimi nimefurahi ya kwamba wakati nimeongea na mzee huyu Atwoli, finally tumekubaliana. Na kuanzia miezi miwili iliyopita sasa kila mfanyikazi analipa 6% na kila employer analipa 6%. Na unajua the beneficiary here, good people, the beneficiary is the worker.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24.